Tumerudi mpenzi mtazamaji, ndivyo tukaweze kuweza kuelewa na hata kusikia na hata na kutazama, maanake unatazama ukiwa pale nyumbani ushuhuda wake Irene Ntinyari, mama watoto wanne, na anatueleza vile ambavyo kama nilivyotanguliza katika utangulizi ya kwamba mwanaye Mark Bravin alikutana na hali ambayo isingekuwa ni Mungu tungekuwa tunasema mengine, hangekuwa hai in short. But sasa umesikia kwamba kabla kufika kwa the son Mark Bravin, kuna jambo lingine ambalo lilifanyika kule nyuma ambalo yeye kulingana na ufunuo alioupata ni kwa sababu ya madhabahu ambayo yalikuwa yameinuliwa pale nyumbani. And of course finally ujauzito ambao alikuwa nao wa umri wa miezi 7 basi ukaharibika, because wakati ambapo ilisemekana kwamba mtoto aliyeko tumboni hana heartbeat, hakukuwa na lingine ila kutolewa. Sasa after that what happened?
So yeah, ilifanyika na and it was sikupitia any pain. God alinisaidia sana because I remember nilikaa hospitali for 2 days kama nimeweka uchungu nini nini, lakini hakuna uchungu, hakuna nini.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
So hii ilikuwa it is maybe I die or unaona, cause 4 days, 5 days now.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au daktari walikuwa wanasema, "Irene, labda uterus inaweza kuwa imeharibika pia," unaona.
Mm.
But mimi nilikuwa wananiambia wanieke, nilifanyiwa vitu tu mbaya mbaya mingi, mingi sana, but hakuna yenye ilikuwa ina work. And I remember now vile, cause nilikuwa sasa nipelekwe theater. I remember nilienda nikapiga magoti kwa toilet, nikaitana mbinguni, na kutoka hapo vile nilirudi ni hivyo, nikamaliziwa mambo yote ikaisha, nikarudi home.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Sasa vile nilirudi home, it was a painful situation, very painful.
Mm-hmm.
But I thank God alinicarry through. Nilijipata bado I'm worshiping in the situation and crying.
Yeah.
But now maroho ya suicidal ikaniinukia.
Oh.
I was about to even, nakumbuka nilienda bedroom nikajifungia. Sitaki kusikia hata Jaden na Bravin wakisema anything ama wakiongea. Na nikachukua madawa, mapanadols. Nikasema hizi ninameza mimi, wacha tu niishe juu sasa what else, what have I not gone through?
So you wanted to overdose?
Yeah, what have I not gone through?
Yeah.
Mi nimepitia mambo tu, yaani maisha yangu tu ni kupitia tu mambo mabaya mabaya mpaka mahali nimefika.
Yeah. Mm-hmm.
Nikasema no, let me just end it.
Mm-hmm.
Kidogo kidogo nikasikia mtoto wangu akiknock mlango, Mark.
Which one? Mm-hmm. Okay, mtazamaji ajui Mark ni mgani, but nishawa nimeonyeshwa.
Huyo Mark brother.
So yeah. Ehe.
So Mark akaknock na akiniita, hiyo ndio sauti yake ndio ilinifanya nikazitupanisha chini, nikafungua bedroom mlango.
Mm-hmm.
Sasa vile nilifungua ndio nilienda sitting room, nikalia na wao, nimewahug. Unaona, sasa nilikuwa nasikia sauti ikiniuliza, "Unataka kuacha watoto wako na nani?
Na nani? Yeah.
Unataka kuacha aje?" Kidogo kidogo tu hapo ndio nilisikia sasa ile church ya kina my mom imenitoka.
Mm-hmm.
Sikuwa najua hata ni story, hata nimekuja kurealize what was happening saa hii tu through the Holy Spirit ndiye amenikuja kuniguide.
Mm-hmm.
Nilisikia imenitoka na nikasema sitaki anything to do with them kabisa. My mom akarudi Nairobi. Hii time nataka ku commit suicide, my mom was not around. Alikuwa asharudi Meru. Alikaa like for 2 weeks akarudi Meru.
Mm-hmm.
So vile aliniacha ndio ilinikumba. Ah, Irene, kweli you lost. Unaona?
Ah.
Sasa ndio hiyo ndio inani hit.
So reality ndivyo ilianza kusink. Yeah.
Unaona? Irene, you lost and now ni nini ingine umebakisha kwa hii dunia? Ni utoke. So God akaniguide tu. Nikakumbuka kuna church nilionyeshangwa nikitoka Kiambu. Nikasema wacha nitaenda huko Sunday moja. 'Cause I was really down. Sijui nikimbilie wapi, but nilisikia tu sauti imeniambia kimbia huko. Nilikimbia huko Kiambu. Kwenda kumbe my auntie pia ako kule huko kwa hiyo kanisa. Huyo auntie yangu mwenye nilikuwa naambiwa nipigie before mambo ifanyike, before niende hospitali.
Mm. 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 Yeah.
Nikaenda kule, nikiingia kwa hiyo kanisa ni machozi tu. I was so broken, broken kabisa.
Mambo mingi ilifanyika hapo, nikajipata hata ile nyumba nilikuwa naishi nyumba ya 25,000, nimepata mambo ime change. So nikakaa tu kwa ile church, na ile church tu ndio bishop alianza kunifundisha. I was thirsty for God and to know the truth.
Mm.
So nilikuwa naendanga na Bible because hata si eti na believe bishop bado.
Mhm.
Niko hapo but ninataka kujua ukweli kama hii ni ukweli. Sitaki kwenda mahali kwingine nijipate kwa ile situation nimeishi.
Yeah. Yeah.
Unaona? So nilikuwa naenda kila wakati bishop akipreach ninarudi kwa Bible. Bishop akipreach ninarudi, ama naangalia naona kama ni ukweli anasema.
Mhm.
So hivyo ndivyo nilikuja sasa kulearn na kusikizana na bishop akifundisha, unaona? Na hapo nikatosheleka hapo Word of Faith.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ndio wokovu wangu. Nikakaa 3 months before niokoke because I wanted to be sure what I am doing. Because walikuwa wanaitana pale mbele watu waokoke, but mimi nilikuwa nasema hapana, Irene usikimbilie.
Mhm.
So nilikaa for 3 months there. Ndio sasa the third month ikisha, ndio nikapatiana maisha yangu kwa Yesu.
Mm.
And ndivyo sasa ndio journey yangu ya wokovu ikaanza.
Mhm.
Nikakuja 2018 mwisho Heaven's Gate. Kurudi na Kiambu napatana na majanga ingine sasa. Hiyo I won't even talk about it. Nilikuwa nathreateniwa, naambiwa mpaka mtoto wangu watoto wangu sasa wale wawili watauliwa nikikuja kusema siri fulani yenye ilifanyika. Unaona?
Mhm.
So huyu mtu akaanza kunithreaten akiniambia nitakuua, na hata ukienda kule mimi ndio wananijua, wewe hujulikani.
Oh. Mhm.
Unaona? So niliogopa sana na for like 3 weeks hivi nilikuwa naogopa, hata sikuwa natoka nje na watoto wangu. Na imagine sasa siku moja deacon wa kwenye sasa fellowship akanipigia simu.
Ala.
Nana Irene, umepotea, ulienda wapi? Akaniambia by the way tunaenda Heaven's Gate. Walikuwa wanaenda tu a few people Heaven's Gate.
Mhm.
Aliniambia tunaenda Heaven's Gate. Nikamuuliza tunaweza kuja tuende? Sasa sina hata bob. Nikaniambia nilikuwa na msichana wa kazi tu. Nikaambia nilimi naenda Heaven's Gate. Wakanipea lift, wakanileta mpaka Heaven's Gate, wakalipa mpaka accommodation.
Mm.
Nikalala mahali pazuri kabisa. Hapo sasa ndio niliomba, wakanisaidia. So nikaenda nikawaambia au hizi suicidal thoughts zinakuja, au nimethreateniwa, I'll be killed, au wazee sasa wa church.
Mm.
And they really prayed for me, wakaniombea, wakaniombea. So kurudi Kiambu, nilirudi sasa nikiwa na nguvu na nikawaambia ile siri ni gani nisiseme.
Yenye ulikuwa umeambiwa don't you dare. Sasa ukaisema
Yes, nilisemea Heaven's Gate. Kwenye nilikuwa nimetoka, nikirudi nikapatana na huyu mtu, unaona?
mwenye amekuwa akikutishia.
Unaona? So hawangenipata, hata wangejaribu.
Yeah.
Nilikuwa nishaanza mambo ya kufunga nini nini. Nika 2019 God akani bless na Rain and I thank him.
Mhm.
Na nikiwa tu theater akaniambia, oh Rain, hata Bravin na Jada nilimpata normal, but Rain kulikuwa na complications.
Yeah.
Bado unaona, bado kifo ilikuwa inanifuata tu.
Mm.
Ilikuwa na complications, so nikapelekwa emergency CS.
Yeah.
Kupelekwa emergency CS, God akanisaidia nikapata mtoi wangu. Na vile nilimget sasa, tukaendelea tukwenda pale Word of Faith, then COVID hit.
Yeah.
Nikaanza kufungulia MBCI. Nikaanza kusikia hapa kuna connection, kuna connection, kuna connection.
Mm.
COVID hit. Sasa nikaingia sana kabisa sasa kwa Church Without Walls.
Mhm.
Na nilikuwa nasikiza bishop wangu bado ni mzee, ninathamini sana, ninampenda sana, bado nilikuwa na, unajua ni yeye alinianzishia.
Mhm. Mm.
Hapo ndio msingi nilijengewa.
Mhm.
So bado nilikuwa na connect kwake pia. 2021, 2020 kulikuwa na my issues. 2021, God akaniambia hapana, sasa Irene, itabidi uende Nakuru.
Mhm.
Kwa sasa unaona kutishiwa, sasa nikapatwa na ugonjwa, I was not even able to breathe.
Mhm.
Mama ananipigia simu ananiambia, unajua kulisemekana utakaa hivi na hivi na hivi na hivi, utakuwa mgonjwa Irene na utakufa. Si urudi kanisani.
Haya.
Unaona? Si urudi kanisani.
That's your mom now telling you.
That is my mom.
Yeah.
Si urudi church. Ai, Nikamuuliza for the first time, nikamuuliza, "Mom, mimi nirudi tena huko? Hapana, wacha tu mimi nikae tu, wacha niishie huku." Unaona, sasa nilikuwa nimesema wacha nikufie huku.
Kama nikufa acha nifie huko.
Yes, huku pia kuna mashida cause nilikuwa si eti nilikuwa ninatoka kule nikijua huku ni kuzuri, hapana, but nilisema liwe liwalo, wacha niishie tu huku. Na yenyewe nilipatana na mashida huku kwengine, nilikutana nayo Kamiti, but now God naye alinisaidia, nikakuwa nimejiconnect prayer festivals, tuna kufunga nini nini. Sasa 2021 tukahamia Nakuru. And now sistangu akakuwa sasa 2021 ako university bado anasoma, na Mungu alimsaidia sana huko. Alikuwa pia yeye na mashida, but sasa niko kwa wokovu, ninamcover. I was covering her really really well. Na tukahamia huku 2021 cause nilikimbia kutoka Nairobi nikapeana kila kitu. Nilikimbia, my husband akanitumia pesa, nilinunua tu nini, meko, mattress, ni hivyo. Na God akaniambia anataka ni rent nyumba two bedroom na ina vitu. So nilikaa hapo 2021 almost ikiisha yote bila hata kiti ya kukalia. Watoi wangu walikuwa wamezoea TV, walikuwa wanatumia simu kuwatch, but tulivumilia na ndio tukaanza kukuja sasa church, na sasa hapo ndio wokovu wangu ukasimama kabisa.
Now, we have another episode that is now going to make the viewer understand why tumetoka hiyo safari yote ya kuanzia kule nyumbani na wewe kutoka dhehebu lile na ukajiunga upande huu mwingine, kwa sababu kule ulihisi ya kwamba kuna vitu ambavyo havikwendi sawa, na mpaka vile ambavyo you lost your unborn baby, na vile ambavyo hata vitisho na changamoto zote hizo, and then finally God speaks to you to move from Kiambu to come to Nakuru, and you came. Na then your sister by the grace of God ndo huyo amesoma, and then sasa kumefika kuna graduation. Sasa hii graduation ndio imebeba mambo mengine ambayo mtazamaji kama anafikiria kwamba mambo imeisha, ndivyo tunaanza. But you can only be able to do that next Sunday because whatever Irene will share with you next week itakufanya uone why tumeanza ushuhuda wake pale ambapo tumeanzia. Ndivyo ujue shetani anaweza jaribu kukuangusha akiona kana kwamba hajaweza, anasema ah, wacha ningojee wakati uliomwafaka kabisa. Kile ambacho hajui ni kwamba tukijishikanisha na huyu Mungu, hata wakati ambapo shetani anapanga katika ulimwengu wa giza kile ambacho anataka kuturushia, we are covered by the blood of Jesus Christ, the Son of the living God. Kamiti is my name. Tukutane next Sunday, because next Sunday you will see, you will witness what God can do. Lala salama.